Nimeona miradi mbalimbali ya shule, nimepelekwa kwenye madarasa ambayo yanajengwa, yako madarasa 4, vyoo vya kike, vyoo vya kiume pamoja na ofisi ya walimu. Lakini inaonekana kuna uhitaji wa majengo mengine ili watoto, kwa sababu kama najua kuna watu walifuatilia hotuba kwa sababu ilikuwa nasoma kwa Kiingereza, kuna vipengele wakawa wanachezea simu. Vimewapita. Shule tunajua ilianza na wanafunzi wachache chini ya 20, walimu wachache, wa kike wachache, wa kiume wengi, lakini sasa hivi tunaongelea namba kwenye 500K yuko, wanafunzi wako zaidi ya 500. Maana shule inakuwa, shule ikikua na miundombinu lazima ikue. Kwa hiyo agizo langu la kwanza kama mgeni rasmi au ahadi yangu ya kwanza, siku watakapoamua kuongeza madarasa naomba nishirikishe. Tripu ya kwanza kabisa nitatoa mifuko ya simenti 100. Kuna watu waga wanaahidi afu hawatendi.
Makofi, makofi jamani.
Unajua kwenye send off mtu anasema tumeleta kamba, ng'ombe yuko nyumbani. Kwa nini msimlete ng'ombe pale? Na naomba walimu wakinitumia hiyo wawasisi na nyinyi, kusisi maana kuwapa habari kwamba jamani tumemwomba Mpoki mifuko 100, na nikitoa pia waseme, kwa sababu mimi nimeahidi, siwezi kutania hicho kitu.
Amen.
Hilo la kwanza. La pili, mimi ni balozi wa Asas. Wako hapa hapa Iringa. Asas wanazalisha maziwa na yogurt, lakini Watanzania wengi hatunywi maziwa. Ukitoa Ethiopia katika Afrika, Tanzania ndio nchi ya pili kwa kuongoza kwa mifugo, lakini hatunywi maziwa. Pale kuna utaratibu wa balozi kuamuru kupeleka maziwa kwenye shule yoyote. Mimi kwa Iringa nitaanza na hapa.
Wow. Makofi wazazi tafadhali.
Kwa hiyo ikija wiki ya kupeleka maziwa kwenye shule, mimi nitakuja na gari itakuja hapa, watashusha maziwa.
Makofi wengi.
Nikiridhika, walimu wameridhika, nitaondoka. Hiyo ahadi ya ngapi?
Ya pili.
Ahadi ya tatu, nimeona kuna vijana wanamaliza darasa la 7. Kijana wa kike atakayepata wastani wa A.
Tulia, tulia, usiseme wote, usiseme wote.
Kijana wa kwanza, unajua A zinatofautiana.
Tulia.
82 na 83 tofauti na A ya 98. Atakayeongoza kwa kupata wastani wa A wa kike nitamsomesha mwaka mzima.
Wazazi, hiyo vipi hiyo? Hiyo vipi hiyo? Mnapenda?
Atakayepata wastani A kuwazidi wenzie wa kiume nitamsomesha mwaka mzima.
Ehe.
Hiyo ahadi ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ahadi ya nne, nitaposti tangazo la shule bila malipo ili kuendeleza talent hapa shule, watu waijue shule zaidi.
Amen. Makofi mengi jamani.
Ahadi ya ngapi hiyo? Ahadi ya tano, naomba niwe mjumbe maalum wa shule kufuatilia maendeleo ya shule kwa kila kinachoendelea.
Makofi mengi tafadhali, yakiongozwa na mkuu wa shule. Mjumbe.
Kiongoza kwa mkuu wa shule, yani kwenye kabineti pale niwepo hata mwisho, kwa sababu nikiwa mwisho ukigeuza karatasi nakuwa wa kwanza.
Ndio.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.